Baada ya mahafali siku ya leo, tuko naye miongoni mwa mamadamu wazuri warembo waliojaliwa uzuri na uzuri wake, na tunasema mashallah. Azungumze machache kutokana na hiki ambacho siku ya leo kimeweza kufanyika. Karibu sana kiongozi.
Asante. Kwa jina naitwa Mwanaidi Hashim, ni mjumbe kamati ya New Hope Daycare Center. Katika mahafali ya leo, nadhani wengi wenu mmeshuhudia watoto wamejifunza vitu vingi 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 kuanzia KG1 mpaka KG3. Na pia tumeona vitu mbalimbali ambavyo watoto wamevifanya kwa mikono yao wao wenyewe. Wametengeneza cheni, wametengeneza hereni, wametengeneza vidani vya mkono. Kwa hiyo yani New Hope ni shule nzuri sana, watoto wanajifunza nadharia na vitendo. Lakini pia tumeona watoto wana vipaji, lakini pia wana confidence, yani wanajiamini kupita kiasi. Kwa hiyo New Hope ni shule nzuri sana na washauri wazazi wawalete watoto wao New Hope.
Baadhi ya wazazi naweza sema wapo watoto ambao wanakuja wakiwa hawana tabia nzuri shuleni. Inachukua muda gani kuweza kuwatrain labda pale shuleni watoto kuweza kuwa na maadili mazuri zaidi?
Inachukua muda tu mfupi kwa sababu muda mwingi watoto wanatumia wakiwa shuleni, tofauti na zamani. Sasa hivi mtoto anaenda shule mapema sana, wengine miezi, unakuta muda mwingi anatumia akiwa wapi? Akiwa shuleni. Kwa sababu muda mwingi wanaotumia wakiwa shuleni, ndipo hapo pia watoto wanajifunza tabia nzuri, kwa sababu nyumbani wanakaa muda mchache sana. Kwa hiyo mimi nawashauri wazazi wapeleke watoto kwenye hizi daycare centers mapema, kwa sababu wanajifunza vitu vizuri angali wakiwa wadogo, tofauti wakiwa nyumbani. Muda mwingi wanakuwa watoto wanadhurura au wanafanya vitendo vya ajabu ajabu, wanakaa na watu ambao wakati mwingine pia sio sahihi. Lakini akiwa shule ni sehemu ambayo ni salama, hususan kwa hiki kipindi cha sasa hivi. Katika hiki kipindi wawalinde watoto wao kama ambavyo ule ulinzi walikuwa wanaupata wakiwa shuleni. Nadhani mnashuhudia sasa hivi vitendo vingi vya kikatili ambavyo watoto wanafanyiwa, na ukatili huu wanafanyiwa wakiwa majumbani mwao. Kwa mimi nawashauri wazazi, kipindi hiki cha likizo wawe waangalifu sana na watoto wao. Mzazi asimruhusu mtoto wake, yani amposti tu aende likizo bila yeye mwenyewe kuwepo, kwa usalama zaidi wa mtoto. Kama mzazi unataka mtoto wako aende likizo, nenda naye. Kama wewe uko bize, baki na mtoto wako ili umwangalie. Na pia watoto wanapokuwa wanacheza michezo yao, wazazi ni vizuri kuwa wanajua watoto wao wanacheza michezo gani. Lakini pia wanatakiwa ile michezo wanaoicheza wacheze wakiwa around, kwamba watu wote wanaona ile michezo ambayo wanaicheza. Inawezekana wewe ukawa unamlea mtoto wako kwenye mazingira mazuri au kwenye maadili mazuri, akawa anaenda kukutana na watoto wengine ambao hawana maadili. Kwa hiyo mtoto wako anaweza akajifunza tabia mbaya kupitia wale watoto wengine. Sasa ili kumlinda mtoto wako na haya matendo yote ya kikatili, na washauri wazazi, watoto wanapocheza wacheze wakiwa sehemu ambazo sio za kujificha, na pia wazazi wasiwaruhusu watoto wao wawalaze na wageni ambao wanakuja majumbani kwao. Kwa usalama zaidi wa watoto, sisi wote tuna wajibu wa kumlinda mtoto na vitendo vya kikatili.
Siku yetu hii ni siku maalum sana kwetu ambayo tulikuwa tunawaaga watoto wetu wanaomaliza KG3, watoto ambao tumewaandaa kwa ajili ya kwenda kuanza darasa la kwanza. Na tumeitengeneza hii shughuli safari kwa tofauti kidogo, kwa sababu ni siku ambayo pia watoto wamepata fursa ya kutoa ujumbe kwa wazazi wao. Kuna mambo mengi yanaendelea sana sasa hivi. Ipo habari ya unyanyasaji wa kijinsia. Watoto wamesimama kuomba ulinzi kutoka kwa wazazi ili kuepuka na hayo majanga yanayoendelea, kuepuka na hiyo tatizo ambalo linaendelea sasa hivi la unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo ni ujumbe ambao watoto wamekuja nao mbele ya wazazi, na tunashukuru wazazi wameelewa, wamepokea ujumbe kutoka kwa watoto. Lakini tulitambua pia kwamba leo ni siku ya ukimwi duniani. Kwa hiyo watoto wamekuja pia na ujumbe kwa wazazi kwa habari ya kujikinga na maambukizi ya VVU. Lakini pia watoto wamepata fursa ya kueleza wazazi wao umuhimu wa elimu ya awali. Mara nyingi huwa tunadhani kwamba elimu ya awali ni kwa ajili ya kumwandaa mtoto kwa ajili ya darasa la kwanza au kuendelea huko. Lakini kwa kweli hii elimu ni kumjengea mtoto misingi ambayo atakuwa nayo kwenye maisha yake yote, kwenye kila kitu. Kiuhakika ni kwamba akili ya mtoto anapokuwa mdogo Inakuwa ni akili ambayo haijaingiliwa na mambo mengi. Tunasema kwamba ni akili ambayo inakuwa iko tupu, inahitaji kuingiziwa vitu pale ndani. Kile kitu anachoingiziwa pale ndani kabla ya miaka 5, hicho kitu kina 90% ya kujengeka sasa kiweze kukuzwa kwa ajili ya maisha yake ya baadaye.
Kwa majina naitwa Michael Magembe, ni mzazi wa binti anaitwa Gift Glory Michael KG1. Nayo faraja sana na nayo furaha kushiriki katika graduation hii ya New Hope. Kiukweli na kama mzazi nafarijika sana kuona maendeleo ya vijana wetu. Ukiachana na graduation tu, lakini sisi tunakaa na watoto nyumbani, tunawaona jinsi wanavyo perform. Wamebadilika sana. Hii inaleta picha kwamba shule hii ina uongozi mzuri, ina usimamizi mzuri, lakini inao walimu wanaweza kufundisha kwa ubora. Ndio maana wazazi wengi mumewaona leo, tumekuwa wengi sana na kila mzazi amekuwa na furaha kwamba mtoto wake anabadilika na kuwa mzuri. Kwa hiyo pia ni matarajio yetu sisi kama wazazi, watoto hawa waliohitimu leo KG3 kwenda darasa la kwanza wataenda kufanya zaidi kule wanakokwenda kwenye darasa la kwanza. Na ukiachana na hilo, napenda kuwaambia watu kwamba tunazo taarifa na tunayaona kwamba watoto wanaotoka KG3 wakienda darasa la kwanza kwenda kufanya interview zile shule zingine, wanawapokea bila kuwafanyia interview. Imani yao ni kwamba wao wamepikwa vizuri, wana uwezo mzuri, ndio maana hawana haja ya kuwafanyia interview. Kwa hiyo inatupa picha kwamba shule hii ina walimu wazuri, ina uwezo mzuri. Lakini pia ulinzi wa watoto ni mzuri katika hii shule. Hatujawahi kupata kesi yoyote ya uhatarishi wa mtoto katika afya, katika usalama wa mtoto. Kwa hiyo tunafarijika kwa uongozi na sisi wazazi tuendelea kuwaunga mkono ili endelee kupiga hatua zaidi.